Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ama ndugu zangu vipenzi wasikilizaji katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV, inshallah katika siku hii ya leo, hebu twende tukajifunze fadhlu duai llail, fadhila za dua za usiku. Lianna llaila waqtu hudui wa sakina, kwa sababu usiku ni wakati wa utulivu pamoja na amani. Sasa ni wajibu kwetu sisi kuhakikisha na kutambua na kujua kwamba usiku ni wakati mzuri kwa ajili ya kuweza kufanya dua. Swala hili limethibiti hata katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia wanawachuoni wengi wamekubaliana ya kwamba dua za usiku ndizo dua makubuli sana, kwa sababu usiku ni wakati uliotulia. Usiku ni wakati ambao watu wengi wamekwisha lala. Wewe ukaamka usiku ukachukua udhu safi, ukaswali rakaa mbili, ukatumia nafasi yako na wakati wako katika kumwomba Allah jalla fiula, wakati umeacha usingizi wako, umeukatisha usingizi wako, umeukansal usingizi wako, ukaamua kufanya dua, ukajiwekeza katika dua, ukajiwekeza kwa Mola wako. Hakika na kuhakikishia my friend, umejiwekeza rehani kubwa sana, na wallahi utapata kile unachokitarajia. Na nakuomba na kuhakikishia, kama unataka malipo ya haraka, majibu ya haraka, unataka upate haraka, basi faalaika biduai fil laili, jitahidi sana ndugu yangu kufanza dua hususan nyakati za usiku. Ndugu zangu, hebu twende moja kwa moja tukasome dua hizi za usiku. Dua hizi ni muhimu sana. Ni dua zipi ambazo tukizifanya inavyostahiki na inavyotakiwa, wallahi Mwenyezi Mungu atatufungulia inavyostahiki. Kabla ya dua hii, naomba nitoe kumbusho kidogo. Kumbusho langu ni kwamba katika siku hii ya leo naomba nikawapongeze sana wale ambao walinipigia simu, waliotumia bukhuri zetu na wallahi wakaona majibu mazuri na matokeo. Basi inshallah Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini pia nasisitiza, kuna wale ambao wamechukua bukhuri zetu alafu wametumia alafu wamekaa kimya, hawajatuambia taarifa yoyote. Sisi huwa tunapenda turejeshewe majibu, yaani imekusaidia bukhuri, basi tuambie, ili sisi tupate moyo na imani ya kuendelea kuwaambia wengine na kuendelea kuwatengenezea bukhuri watu wengine. Mama yangu na wahifadhi kwa majina, sipendi kuwasema, lakini wallahi nimepata majibu mazuri, nikianzia na mtu wa Kenya. Wallahi amefurahi sana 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 tangu ametumia bukhuri zetu. Sisemi mengi, lakini tunaye dada yetu kutoka Burundi, naye amefurahi sana sana sana. Tunaye ndugu yetu kutoka Katavi, aliagiza bukhuri tena nne, yeye na familia yake. Akasema alikuwa ni mbaba tu tuseme, maana wengi tunaongea kwenye simu watuonani, lakini alikuwa ana familia ya watoto wawili, yeye na mke wake, wameagiza bukhuri, lakini wallahi wameleta pongezi kubwa sana katika matumizi ya bukhuri. Hivyo wengi katika wengi wameleta majibu mazuri kabisa katika bukhuri. Ndugu zangu, naomba nikumbushe, katika masiku kadhaa ya nyuma tulizungumzia kitu kinachoitwa bukhuri.
Bukhuri Royo Turiyu, ambazo bukhuri hizi ni hii hapa unayoiona hapa. Hii ndiyo bukhuri yenyewe, ni kikopo fulani kidogodogo, lakini kina matirio takriban 11. Matirio haya tuliyataja na kumbuka, tukasema anayeweza kwenda kuyaandaa matirio haya basi na ayaandae. Tukataja miongoni mwazo kuna faijali, miongoni mwazo kuna aina fulani ya dawa mbalimbali tulitaja. Soma video yetu ya nyuma utaona matirio haya. Tukasema bukhuri hii ina uwezo mkubwa endapo utaichukua na kuichoma. Matumizi yake ukiipata unaichoma katika ofisi yako, iwe ni duka, iwe ni ofisi ya chakula, hotel au chochote kile, nenda kaichome bukhuri hii. Unachukua kidogo unachoma kwa muda wa siku 3 pale ofisini kwako. Wallahi Mwenyezi Mungu ataifungua ofisi yako, itakuwa barabara kabisa na itakuwa vizuri kabisa bukhuri hii. Tukasema bukhuri hii ili kukuondoshea nuksi, kukuondoshea mikosi, kukuondoshea mabalaa, kukuondoshea majanga, mabaya yote uliofanyiwa na walimwengu, basi utaichoma kama kujifukiza katika mwili wako kwa muda wa siku takribani 21 na zaidi ya hapo mpaka bukhuri itakapokwisha. Kwa kuyafanya haya, wallahi, kama ulikuwa una mikosi, kama ulikuwa una nuksi, kama ulikuwa una mabalaa, kama ulikuwa una mabaya yoyote ambayo yanakuswibu, wallahi mabaya hayo yataondoka kwa kutumia bukhuri hii. Kuna wale watu ambao nyota zao zimekwisha chafuliwa. Kuna majizi siku hizi yanatumia njia za ajabu kuiba nyota za wenzao. Yaani nyota yako inabebwa, inahamishwa kwa mtu mwingine ili ikafanye kazi, kwa sababu nyota hiyo ni kali, ni nzuri, ni nyota nzuri ya maisha. Halafu yule nyota yake linabaki lile la hovyo hovyo. Sasa tumia bukhuri hii, choma kwa muda wa siku 21 na zaidi ya hapo, wallahi nyota yako inakwenda kung'aa, inarejea, inakuwa safi na salama. Kama uliumba katika maisha kwa sababu ya kufanyiwa ubarazuli huu, basi mambo yatakuwa safi na salama. Yote hayo hufanywa na kitu kama hichi kinaitwa bukhuri Royo Turiyu. Ama kwa hakika bukhuri hii ina matirio 11 tuliwahi kuyataja. Video yetu ya nyuma baada ya hii inaeleza matirio hayo. Wallahi bukhuri hii ni kiungo cha ajabu sana. Kama una mashaitani wabaya, vitu vichafu vichafu, wallahi nenda katumie bukhuri hii. Inavunja vunja kabisa ubaya na manuksi na mauchawi na mamikosi, inavunja vunja. Nenda kachome katika maisha yako. Wallahi ipo siku utakuja kunishukuru. Sadaka yake au gharama yake si gharama ndogo wala sio gharama kubwa, ipo mutawasitu, kati kwa kati. Gharama hii ni 50,000 kopo hichi kimoja inapatikana kwa gharama ya shilingi 50,000. Nielewe vizuri, 50,000. Unaweza ukajiuliza, mbona kikopo kidogo unauziwa shilingi 50,000? Wallahi na kuhakikishia matirio yaliyokuwa katika bukhuri hii hatari yake ni kubwa, gharama zake pia ni kubwa. Nikupe tu homework, nenda kaulizie dawa inaitwa ambari nyeupe. Ambari, nenda kawambie nataka ambari. Achana na hizi ambari za Kichina wanazoleta, kachukue ambari original, mwambie dukani nataka original ambari. Akikwambia inauzwa 8,000, mwambie hiyo feki, sio kweli. Ambari original zile zenyewe zinauzwa 280,000 mpaka 300,000. Kapunje kama cha muhindi, kapunje. Sasa piga hesabu gharama za bukhuri zikoje. Sasa tunafanyaje? Tunajua ipo siku tutakuja kuelekeza kama tulivyoelekeza katika kipindi cha nyuma, lakini bukhuri hii Wallahi itakusaidia, itakuondoshea nuksi, mikosi, mabalaa wewe na watoto wako. Ila namna ya kuipata kwake, unatutumia jina lako na jina la mama yako, tunakutazamia sura yako ni sura gani. Kisha tukishaipata sura yako kupitia majina yako, ndiyo sura hii tunaisoma katika bukhuri hii mara idadi yake. Tukishamaliza, popote pale ulipo sasa tunakutumia, unaenda kuipokea na unaenda kuitumia. Wallahi, maana yake utakiwi kwanza kutumia na mwenzako. Mfano wewe ni mume, so tumekusomea wewe sura yako, useme na mke wangu tena. Sura yako haiendani na mke wako. Mke wako ana sura yake na wewe una sura yako ndani ya Qur'ani. Kama unataka na mkeo atumie bukhuri moja, haiwezekani, utatumia wewe peke yako na mkeo pengine na yeye umuagizishie. Hayo ndo mahaba na mapenzi. Lakini kuna wapo watu sio mke na mume tu, kuna yupo mtu anaagizia mpaka na watoto wake wote anataka watumie bukhuri. Hayo ndio mapenzi ya kweli kwa baba dhidi ya familia au mama dhidi ya familia yake. Sasa ndugu zangu, bukhuri hizi kwa sasa tunazo tena, maana huwa zinaisha, tunafufua zingine, zinaisha hizi tena tumetengeneza, tunazo kopo 20. Wallahi tuna kopo 20. Sasa changamkia tenda, uki ngoja ngoja utakuta mwana sio wako, zinakwenda zinakwisha. Huwa tukizisema zipo, zinasambaratishwa zote, zinakwisha, tunaanza kukaa kutafuta material tena. Siku tukisema tena zipo, watu wanazifakamia, ndio hivyo. Sasa leo zipo, usichelewe. 50,000 Chukua, tumia, chukulie mwanao, chukulie mjomba wako, shangazi yako, muondoshe na mabalaa apate kuwa safi na salama. Choma pia katika nyumba yako upate kuweka kinga mujarabu na sahihi kabisa, mambo yawe murwa, yawe barabara. Moja kwa moja hapo katika wakati wa bukhuri tumetoka, tuingie katika darasa letu la siku ya leo. Darasa letu la siku ya leo tunasema dua za usiku ni dua muhimu sana, ndugu zangu watazamaji wetu. Tunasema wayakunu linsan fihi abada anil mashaghili wa dhajiji lhayati, na mwanadamu huwa mbali zaidi na shughuli nyingi na kelele za maisha, haswa nyakati za usiku. Kwa hiyo inapofika usiku, kwa nini tunasema dua za usiku zinakuwa ni bora? Kwa sababu mwanadamu anajiweka mbali na makashikashi mengi, makelele na mambo ambayo yatamsababisha kuto kuleta baraka njema katika dua yake. Lakini fayakunu alqalbu akhsha wa akhdara fi duai, moyo huwa mnyenyekevu zaidi na wenye uwepo zaidi katika dua. Yaani ukiwa unasoma dua usiku, unyenyekevu wake unakuwa mkubwa kuliko mchana, lakini uwepo wake unakuwa ni mwingi kuliko mchana. Lakini ulamaa wakatuambia wa min a'dhami awqati duai thuluth al-akhiru min al-laili, miongoni mwa nyakati kubwa kabisa za dua ni thuluthi ya mwisho ile ya usiku. Sio usiku wa saa 6 au saa 7. Usiku mzuri wa thuluthi ya mwisho ni kuanzia saa 9 ama saa 10 10 hivi kuelekea saa 11 kwa ajili ya kwenda kuitafuta ibada ya swala ya subhi. Kuanzia saa 9, huo ndio usiku wa mwisho. Amka saa 9, soma hizi dua, wallahi utakuja kunishukuru. Ni dua mujarabu sana, kazi yake kubwa ni kwenda kukutengenezea ufunguzi wa riziki, ufunguzi wa maisha, ufunguzi wa mali, pesa na ufunguzi wa kila unachokihitajia. Tunasema fi hadha alwaqti yakunu alabd aqraba ila alkhalwati maa rabbihi, katika wakati huu mja anakuwa karibu sana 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 na Mola wake katika wakati huu. Lakini haya tunayoyasema ni sahihi, sio mdomo wetu, sio tunasema kutoka katika vinywa vyetu, bali yamethibiti hata katika hadithi za Mtume. Ndio hapa tunasema Waqad jaa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, anna Allaha taala, ya kwamba Mwenyezi Mungu jalla fiula, Mungu anasema yaqulu fi thuluthi al-akhir, anasema katika thuluthi ya mwisho, minal-laili, ya usiku. Mwenyezi Mungu huwa anasema, yani ile thuluthi ya mwisho majira ya saa 9 za usiku, Mungu huwa anashuka. Kisha akishashuka hapa anakuwa na sisi, alafu anaanza kusema. Anasema nini? Msikilize Mungu ananadi kila siku inapofika majira ya saa 9 za usiku hapa duniani. Anasema man yad'uni fa astajiba lahu, nani anayeniomba muda huu ni mjibu? Nani ananiomba muda huu ni mjibu? Sasa wewe Mungu anasema nani ananiomba ni mjibu, wewe unakoroma tu, unione ng'o, unione ng'o, unione ng'o. Sasa unafikiri wapi bwana Mungu atakufungulia ndugu yangu? Lakini waman yasaluni faatiyahu, nani ananiomba nimpe sasa hivi usiku huu? Nani anaomba kwangu nimpe? Wewe umelala mida hiyo usiku saa 9, wenzako tunaamka tunaomba, wewe umelala. Si tutasema ya Rabbi, sisi tunaomba, tunakuomba, nahnu nasaluka ya Allah. Lakini Mungu tena anauliza akiwa yuko huku duniani, anasema waman yastaghfirni faaghfira lahu, nani ananiomba msamaha nimsamehe? Nani? Anatukuta sisi tunamuomba msamaha mida hiyo ya saa 9. Lakini lidhalika falailu fursatun adhima, katika hilo nyakati za usiku kuna fursa kubwa. Ulama wanasema liduai, katika dua tunazotakiwa kuomba, walil istighfari, na kuomba msamaha, wa talabi rizqi, na kuomba rizqi, walbaraka, pamoja na baraka. Huo ndio muda mzuri na hizo ni nyakati njema kwa ajili ya kuomba hayo ambayo tunayoyasema. Lakini fa'tanimu hadhihi saati, basi zitumieni saa hizi, warfa'u yadaika ila Allahi, na unyanyue mikono yako mbele ya Mwenyezi Mungu, wasaluhu min fadlihi, na umuombe Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake. Fanya hayo, umuombe Mungu nyakati hizo za usiku ili upate ubora wake na fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni dua ipi ambayo ni mujarabu na ndio tunayoitaka kuieleza leo kwamba watu waifanye nyakati za usiku watafungukiwa kwa haraka? Dua yenyewe ndiyo hii, inasema duau lirizqi walbaraka. Hii inaleta riziki, baraka, mali, pesa, utajiri na kila unachokitaka. Ipi hiyo? Sikiliza kwa umakini my friend. Inasema Allahumma barik li fi rizqi. Hapo ndo unaisoma. Umeshachukua udhu, swali rakaa mbili kwa kutumia sura zozote zile, halafu kisha anza kuisoma dua hii. Allahumma barik li fi rizqi wa wassi' alayya min fadlik warzuqni rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan fih waftah li abwabal khair warahma wabarik li fi umri wa sihhati wa ahli wa mali waqdi hawaiji wafarrij humumi waj'al li min kulli dhiqin faraja wa min kulli usrin yusra warzuqni min haythu la ahtasib wa aghnini bifadlika amman siwak innaka ala kulli shay'in qadir. Hiyo ndiyo dua yenyewe. Dua hii nimekuwekea hapo kwa Kiswahili ili upate kuielewa vizuri, kwa wewe ambaye bado hauwezi kuwa unasoma zaidi vizuri Kiarabu. Ni dua moja mujarabu sana ndugu zangu. Wallahi tuitumie dua hii itatufaa. Wallahi tuitumie dua hii itatuweka pazuri. Wallahi tuitumie dua hii saa 9 za usiku, mambo yatakuwa mujarabu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, naomba niwaletee tangazo hili fupi kwa ajili ya mfumo wetu wa bukhuri ambayo si nyingine bali ni Turiyu Royal Bukhuri. Bukhuri hii ina uwezo mkubwa wa kuondosha nuksi zilizotanda miaka mingi, mikosi na mabalaa na kila aina ya ubaya katika mwili wa mwanadamu, vijicho kama ulikanyaga vitu vibaya bila wewe mwenyewe kujua, na kila kilichokuwa kibaya katika mwili wako, kilichokukumba, kilichokuvaa, kilichokupitia, basi ukitumia bukhuri hii kinakwenda kufurumuka, unabaki kuwa safi na salama. Hakika bukhuri hii ukiitumia inakwenda kusababisha kuisafisha nyota yako, inasababisha kukung'arisha mwili wako, kukuletea mvuto, kukuletea raha, kukuletea kheri, kukuletea baraka na kukufanya uonekane kuwa ni mtu bora, mtu mzuri, mtu safi, kwa sababu itakuwa imekuondoshea machafu yote yaliyoambatanishwa katika mwili wako na kukuletea kheri na baraka za kuweza kufaulu katika biashara yako, kufaulu katika maisha yako, kufaulu katika mitihani yako, na kuweza kukaa katika muonekano mzuri na kupendwa na watu, kujaliwa na watu na kuweza kuthaminiwa na watu katika kipindi ambacho pengine ulikuwa umeanza kutengenezewa chuki, ghasia na matatizo na majanga. Bukhuri hii ni bukhuri ambayo imetengenezwa kwa matirio 11. Tumeweka kandar, tumeweka jawi, tumeweka sandarusi, tumeweka ubani dhukura, tumeweka manemane, tumeweka miski nyeupe ya unga, tumeweka miski nyeusi ya unga, tumeweka kafuri, tumeweka ambari nyeupe, tumeweka faijali, tumeweka uvumba. Vitu ambavyo tumechanganya katika bukhuri hii, baadhi yapo vinapatikana kwa uwepesi na baadhi yao vinapatikana kwa uzito. Bukhuri hii ndiyo hii ambayo unayoiona hapa. Ni kakopo kadogo, lakini kana kitu kikubwa chenye thamani ya hali ya juu sana kwa kiwango kikubwa sana. Hakika bukhuri hii utaitumia kwa kuichoma na kujifunika shuka. We ambaye mambo yako yamekwama, harakati zako zinakwenda vibaya, maisha yako yanakwenda tofauti, choma kwa kujifunika shuka, jifukize asubuhi na utajifukiza jioni kwa muda wa siku 21. Lakini pia unaweza kuichoma katika nyumba yako, kila chumba kwa muda wa siku moja tu, na unaweza kuichoma katika biashara yako. Ni bukhuri ambayo ina asili ya kunukia vizuri na ni bukhuri ambayo imefanyiwa visomo vikali vizuri kabisa visivyokuwa na shaka ndani yake. Yoyote atakayetamani kupata bukhuri hii hakika ataje jina lake na la mama yake. Tutazame kwanza mfumo wa sura yake, inatakiwa isomwe sura gani, kisha tutaisoma sura yake hiyo katika bukhuri, halafu ndipo tutaweza kumtumia bukhuri yetu popote pale alipo insha Allah. Japokuwa kakopo ni kadogo, lakini inaweza kufanya kazi kubwa, na gharama yake katika bukhuri hii shilingi 50,000 kulingana na ukubwa wa matirio yaliyoingia hapa na uzito wa matirio yaliyoingia hapa. Inshallah, kwa yoyote anayehitaji bukhuri hii, basi utapiga simu kwa namba zetu za 0767 52 19 44. Namba hizi zinapatikana WhatsApp na zinapatikana kawaida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.